Karibuni kwa tafakari ya leo. Tutatafakari Injili ya Luka sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 28. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Makutano waliposikia Yesu aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatutaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usikopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulijua ya kuwa mimi ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa, mwachinje mbele yangu. Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Neno la Bwana. Ndugu msikilizaji, Injili hii inatupa mfano mkubwa wa yale mafungu waliokabidhiwa watumwa. Makundi mawili tunayapata katika Injili hii. Kundi la kwanza ni wale walipopewa yale mafungu ya fedha wameyatendea kazi, na kundi la pili ni yule mtumwa ambaye hakutaka kufanya biashara ama kufanya kazi na fedha ama fungu la pesa alilopewa na bwana wake. Ndugu zangu, katika maisha yetu ya kila siku tunaalikwa na Mama Kanisa daima kujitahidi kutenda kazi, ikimaanisha kuhubiri Injili, kutenda wema, kutenda yale yote ambayo yako ndani ya uwezo wetu yanayoendana na maelekezo ya kimungu. Kuna baadhi yetu wanavutika kubaki bila kutenda jambo lolote jema ama kujihusisha na mambo yoyote ya kimungu. Huu ni mwaliko kwangu na kwako kwamba kila mmoja wetu sharti awajibike, sharti ajishughulishe, kwa sababu baraka za kimungu zinabariki juhudi zetu. Wewe kama hujishughulishi, neema za Mungu ni vigumu kuja kwako. Mungu daima ama neema zake zinadumu kubariki yale ambayo sisi wenyewe tunayaanzisha. Huwezi ukakaa tu bila kujihusisha na lolote na ukategemea kupata mafanikio. Ndiyo maana Yesu anasema kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Kwa sababu neema za Mungu daima Zinabariki juhudi zetu. Neema za Mungu daima zinabariki yale ambayo wewe mwenyewe unapenda uwe nayo. Kama huna kitu, maana yake kama hujishughulishi, huwezi kupewa kitu. Huwezi kusema uko tayari kushinda mtihani bila kusoma, uko tayari kuvuna bila kulima, uko tayari kufanikiwa bila kufanya biashara. Ni jambo la muhimu kwetu kujibidisha kutenda kazi. Lakini pia tunamsikia Yesu kwa ukali kabisa akiongea habari za wasiotaka awatawale. Hawa ni akina nani? Ni wale ambao hawapendi kuongozwa na Yesu, hawapendi kutawaliwa na Kristo, hawapendi kuishi kama Yesu anavyotaka. Hawa ni maadui wakubwa wa Yesu kwa sababu hawampendi Yesu na hawapendi maelekezo yake na neno lake. Ndugu zangu, kila mmoja wetu lazima ajibidishe kuendelea kutenda na kuwajibika kama Yesu anavyotaka. Ni lazima tujitahidi kuendelea mbele katika maisha yetu ya kiroho. Tuendelee kumtegemea Yesu na miongozo yake katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Ulikuwa nami Father Pamphilus Kitondo John, paroko wa parokia ya Ntungamo, Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Ninawatakia baraka nyingi katika utendaji wenu wa kazi siku ya leo, na Mwenyezi Mungu azidi kubariki juhudi zenu. Tumsifu Yesu Kristo.